Says, when the Lord wanted,
Siku moja alifurahi sana Bwana,
one day the Lord was so happy.
akamuuliza Ibrahimu,
He asked Abraham, "Where is Sarah, your wife?"
Sara mke wako yuko wapi? Maana walikuwa wamekula wamefurahi.
Because they had taken their meal and they were happy.
Akasema yuko mahali fulani kwenye geti hapo.
He said, "She's somewhere around the gate."
Akasema, kamwambia kwamba majira kama haya mwakani atapata mtoto.
He said, "Go tell her at this time next year she shall have a baby."
Kwa hiyo Bwana aliruhusu iwe hivyo.
Therefore, the Lord allowed it to be that way.
Wakati mwingine Bwana anaruhusu tupite katika changamoto pia.
Sometimes the Lord allows us to go through challenges.
Lakini wakati mwingine anafanya hivyo ili aweze kutuandaa kwa ajili ya kazi yake.
Sometimes He does that to prepare us for His work.
Wakati Yusufu alipopelekwa Misri,
When Joseph was taken to Egypt,
hakujua, aliona tu haya ni manyanyaso.
he wasn't aware. He thought he was mistreated.
Alafu ni hila iliyofanywa na ndugu zake.
It was just a mistreatment from his brothers.
Lakini akiwa Misri, yeye mwenyewe anashuhudia.
But while in Egypt, he himself testifies.
Anasema Mungu alinileta huku kubariki mataifa.
He says, "God brought me here to bless nations."